Okay, kushoto kwangu hapa nitaanza na ndugu yangu anajitambulisha kwa majina, alafu tutapiga story mbili tatu. Hapo wengi wengi watakuja, tutaongea nao. Ndugu yangu unaitwa nani? Watu watakawajue unaitwa nani, na ni mwenyeji wa wapi, vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Bibu Musa, mwenyeji wa Maji Matitu hapa. Sawa. Na sisi hapa ndo wazao wa hapa tuseme, yani maana sisi ndio ambao tunajishughulisha na vitu vyote vya hapa mtaani. Sawa? Ndio hivyo kama ulivyosema kuhusu masuala kwanza ya kipaji.
Chege ndio kwa
Vipaji kweli vipo, lakini vipaji vingi vya vijana vinapotea tu. Sawa? Tunaweza kusema labda hatujui sababu nini, lakini sababu kikubwa labda watu hamna. Hata kama huku Maji Matitu kuna vijana wanajua kuimba, wanajua kucheza mpira, wanajua nini, lakini yani tuseme nafasi hawajapata bado.
Sasa ngoja leo hapo uko mbele ya TV, Soma DTV, na watu wanakuona, dunia nzima inakuona.
Ndio.
Unaona eh? Sasa wewe kuwaaminisha watu kama wewe una kipaji. Sawa. Natakiwa watu waone, waonyeshe kama una kipaji. Hem, tuonyeshe kipaji chako kwa dakika mbili tu ili watu waone kama una kipaji cha aina gani. Aidha kucheza mpira, aidha kuimba, aidha kuigiza, vitu kama hivyo. Unaweza kuonyesha kitu dakika mbili, dakika tatu watu wakuone bana huyu jamaa.
Sasa mwanangu mimi vipaji vya kuigiza mimi muuza chips.
Ah, sasa kwa hiyo wewe unazungumza vipaji lakini wewe sio una kipaji chochote. Maana una kipaji chochote.
Mimi sina kipaji, sina kipaji chochote. Mimi muuza chips mzee, kipaji changu kuuza chips labda.
Na kipaji chako. Sasa saa hizi ni muda wa kazi, mbona uko hapa?
Nipo hapa kutoka hapa mimi sijua na ofisi yangu ile pale kuna vijana nini pale wanafanya fanya kazi sasa hivi. Mimi hapa nimekaa kama bosi hapa mzee.
Nitakurudia baadaye. Nitakurudia baadaye. Kulia kwangu hapa nipo na ndugu yangu mmoja, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, ni mwenyeji wa wapi na kwa nini yuko hapa na yeye ana kipaji gani, vitu kama hivyo natueleza. Basi tutapata mengi kupitia kwake na wapo wengine wengi. Ndugu mtazamaji, usichoke, kuna watu wengi watakuja mbele yako utawasikiliza. Ndugu yangu unaitwa nani kwa majina?
Jomba mwenye oya, konde njoo hapa wewe ndo mwenye kipaji hapa.
Kwa majina naitwa Nashon Samson Maji Matitu.
Ndio.
Mwenye kipaji hapa. Huyu ndio msanii amemfuata.
Najishughulisha ni mpakaji rangi hapa maarufu hapa.
Na mpakaji rangi wa manyumba, wa magari, wa nini, mpakaji rangi.
Yeah.
Maana mpakaji rangi kuna wapakaji rangi wa aina nyingi. Wewe unapaka rangi kwenye nini?
Paka rangi mawadada kwenye kucha na
Mambo ya urembo yanazungumzia.
yeah.
Umebobea kwenye masuala ya urembo na una ofisi maeneo haya.
Yeah, maeneo ya kabisa kwenye mwamvuli hapa hapa.
Ah, na ngamba barabara pale. Jamani, huyu jamaa ni mpakaji rangi, wale wadada warembo ambao unaona kucha zao zimeshine zinawaka. Mambo yote yanatokana kwa huyu brother. Unasema unaitwa nani?
Nashon Samson.
Nashon Samsoni. Yeye anang'arisha wadada kucha nini maurembo. Unajua tena. Sasa ndugu yangu, hichi kipaji chako wewe mpaka umefikia hapa, nani alikuendeleza?
Na kuna mshikaji wangu tu nimekaa naye muda mrefu mimi nikajishangaa kwenye upande wa kupaka rangi, ikabidi tushirikiane, ikabidi kajifunza kama mimi naweza, ikabidi nifanye kwa naweza, ikabidi nifanye.
Wewe jitihada zako mpaka zimekufikisha hapa ulipo.
Yeah.
Na hiyo ofisi nani mdhamini? Au mwenyewe tu umejitumua ukajichanga changa ukafungua?
Ofisi ni tuseme tunashare na rafiki yangu, sio kwangu peke yangu.
Kwa peke yako. Je, vipi mafanikio ambayo unayapata au changamoto ambazo unazipata katika kazi yako kwa sasa hivi?
Changamoto ipo kidogo kidogo, lakini ndio tunapambana nayo hivyo hivyo.
Lakini riziki inapatikana.
Wewe unajua
Maisha yanaenda. Una familia? Uko msela, lakini umepanga chumba, unaishi peke yako.
unadanganya danganya.
Naishi na msela wangu.
Sasa nikikaa pale ana
Okay. Sawa. Jamaa kama mnavyomsikia hapa, yeye ni mpambaji wa kucha, akapaka rangi, vitu kama hivyo. Unajua unazungumzia sanaa, sanaa ina combine vitu vingi sana ndugu mtazamaji. Kuna wachongaji, unaona eh? Kuna wachoraji, kuna waimbaji, wapiga magita, wapiga drums, wapiga ngoma, wacheza ngoma. Zote ni sanaa, ina combine vitu vingi sana. Kwa hiyo vipaji vipo. Huyu jamaa hapa yeye amejikita kwenye masuala ya uchoraji wa kucha, nakshi nakshi, urembo. Okay, hapa mbele yangu nipo na ndugu yangu mwingine, naona ana tattoo nyingi kweli. Ana tattoo nyingi sana.
Mkamata hata huyo.
Jamaa huyu kama mtu wa majukwaa hivi, wewe unamuonaje?
Ucheki mtu anaokaa hapa.
Kashaini. Isa yake madini, hii ni silver. Madini.
Konde Boy anaitwa.
Pembeni hapa naona kuna Konde Boy. Ni bana samani kwanza. Hebu tumjue kwanza ni nani. Ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Davis, lakini kwa jina la usanii natumia Big Love.
Msanii. Msanii unakwambia ni vitu vingi, la kisanii yani mwanamuziki, msanii.
Jina la kisanii. Mwanamuziki,
Unaona wasanii hata wale watu namna gani si unajua? Kwa hiyo jina la kisanii
jina la kisanii naitwa Big Love.
Bill Love. Jamani tuko na Bill Love. HD moja hivi. Bill Love.
Okay, Bill Love, wewe ni mwimbaji, ni director, ni producer au ni nani?
Mimi ni mwimbaji na naimba nyimbo za Bongo Flava.
Ndio.
Yeah, lakini kuna changamoto ambazo nazipata kwa uimbaji wangu,
Yaani wewe mwili wa wote unataka unapenda kula tu. Na mimi nanenepa
Ndio.
unaona, kwa sababu mimi yani nina kipaji, lakini kipaji nilichokuwa nacho bado sijapata mtu wa kunishika mkono,
makalio.
Ndio.
lakini bado napambana, niko mtaani na maisha yanaendelea.
Sasa watazamaji wa Somba DTV wanataka waone, tunazungumzia vipaji. Nikikupa nafasi waoneshe watazamaji kipaji chako, dakika mbili tunaweza kuwaonyesha.
Ya, naweza kawaonyesha kwa nyimbo zangu mwenyewe au kwa msanii ambaye namkubali.
Kwanza kabla ya yote, wewe unaimba mziki gani? Mziki gani unaimba? Bongo Flava sawa, mzuku, hip hop, unachana au kule miziki yetu
Wewe kimbia hapa. Ndio kaa pale wako.
singeli hivi mziki fulani.
Umefungwa tayari. Ndio pale wako wote.
Unaimba zuku.
Ah, mimi sio.
Okay, watazamaji wangu wa Somba DTV, tupo na mwanamuziki mkongwe, mwanamuziki chipkizi, lakini sio chipkizi, ana kipaji kikubwa sana, lakini hajapata nafasi ya kuonekana. Leo kupitia DTV anataka kuwaonyesha nini alichonacho. Hem, tupe mistari kidogo.
Nimeamini mapenzi ni upofu, ukienda mbali ni kovu moyoni, maumivu makali machoni, yanibidi tuachane hewani. Yule bwana wa juzi barazani, ukadai mjomba wako, yule Suma naye kibandani, ukadai ni kaka yako.
Hatari ni balaa.
Kama la na shida vumilia, ukadai mapenzi na bamia, kibuyu cha maji kimejaka, umerudi unalia kama kanga, kama la majibu yake ndo ayo. Kama wangu atarudi mwenyewe amfate babake.
Stop ndugu yangu, tumpige makofi kwanza. Huyu mwamba yuko vizuri, mwamba yuko vizuri, mwamba yuko vizuri sana, yaani amenivuruga akili.
Tisha, yuko vizuri sana.
Eh bwana, sikiliza. Ngoja tupige story. Unajua watazamaji, kama mnavyoona hichi kipindi sio masiara.
Wewe
Mtaani kuna watu wanaweza. Unajua nyinyi imekaa sawa, kuna mastaa wapo, lakini hao kina Konde Boy, kina Diamond walitoka huku mtaani. Usisahau jamani. Eh? Unaona huyu jamaa ana kipaji kikubwa sana. Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe wakati unaanza muziki, nani role model wako?
Role model wangu Jux.
Jux.
Yeah.
Kwa nini Jux?
Jux mimi namkubali kwanza kwa sababu yani ndo msanii wangu wa kwanza kuanza kumkubali. Unaona jamaa anajua kuimba, nyimbo zake nyingi sana yani zinanigusa au zinanihusu kwa sababu ni nyimbo nzuri, anajua kuimba, anajua kuvaa, ya vitu kama hivyo.
Sijajua kuna taarifa nimeipata.
Hivi mfano sasa hivi nikisema ni Jux, kama unanisikia hapa, mimi hapa naitwa Kevin Nyoni, mtangazaji wa Somba DTV. Niko na mtu mmoja hapa yuko mbele yangu hapa anakukubali sana Jux.
Wewe kwani mimi naangalia kosa?
Hivi mfano nikikupa nafasi ya kuonana na Jux leo utamwambia nini?
Mimi haya maisha tu ndio maana nakimbia huko, lakini mimi
Nikipata nafasi ya kuonana naye, kwanza mi naweza kumwambia kwamba anamkubali, unaona, beki ya kwanza.
wewe nang'anya
Kitu cha pili naweza kumwambia anajua kuimba, anajua kuvaa, unaona, muziki wake unaenda mbali. Namkubali sana kwa sababu yeye ana mitikasi, ana mambo mengi, unaona, ya unaona
Mambo mengi au sio? Haja mchanganyiko kama kachumbari kama unga ngano. Okay, sasa sikiliza bwana, tuanze mbali sana. Wewe ni vijana sana. Naomba tuimbie hata kipande kimoja cha wimbo wa Jux, hata kipande kimoja tu kidogo tu.
Kama ujue mzee, njoka hapo ujue.
ya
Chochote kile, kipande cha Jux chochote kile.
Sasa ndio yule afanyia.
uzuri uzuri wako, uzuri wako, uzuri uzuri wako, uzuri wako, uzuri uzuri wako, uzuri wako, uzuri uzuri wako.
Wewe ushakuwa mzee.
Kwa mimi ni mapenzi, haiwezi kuwa mimi na wewe.
Ona fana gani? Ona subiri kufa tu sasa hivi.
Wakaona ushenzi, haiwezi kuwa mimi na wewe. Isifike mwisho ukaniona mimi sifai, mimi sifai.
Ndio, lakini wewe kubwa ndio
Wanatamani kesho wakuache mikuwai, wakuwai, wanachuki na visa na zaoro.
Eh bwana, umeua. Jux, kama unaniangalia hapo ulipo huko online, angalia vijana wanavyokufuatilia. Wewe natumai ni moja kati ya watu ambao nao walisapotiwa. Huyu jamaa anataka support. Hivi ukitaka nini kifanyike kwako ili uweze kuonyesha kipaji chako? Labda unahitaji kitu gani labda?
Ambacho mimi nahitaji sana sana support.
Support ya vipi?
Yaani support mtu wa kunishika mkono.
Kushika mkono atakushika mkono, atakutembeza baba yako kurudisha kulikotoka. Vipi yani, hem changanua.
Hapana, yani kunishika mkono, yani anitoe sehemu fulani anipeleke sehemu fulani, kwa sababu mimi uwezo wangu bado ni mdogo, unaona. Yani kifupi, yani nipo mtaani, sina kazi yoyote, nipo ya kwa sababu hivyo tu.
Basi okay. Kupitia kipindi hichi Somba D TV, vipaji mbalimbali vinaibuka, natumai wadau wanaona. Watu wanataka support wako mtaani, wanataka support waweze kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo nyinyi wadau wote nchini ambao mna support vijana, ajira hakuna, lakini muziki ni ajira ambayo inaajiri vijana wengi sana. Kwa hiyo kama wewe ni mdau, nataka utoe support kupitia Somba D TV. Toa support ndugu yangu. Vijana wako mtaani wamekaa tu wakiwa na vipaji mbalimbali. Okay, mbele yangu hapa niko na mzee. Ni mzee wetu. Hapa hawezi kuibiwa hapa. Wewe kae nipige story na mzee hapa kidogo, wakongwe.
Mkongwe. Huyo ni mzee wa kijiwe.
Mzee wangu,
Huyo ni mzee wetu wa kijiwe hapa.
kwa majina ujitambulishe, unaitwa nani? Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni Digudi.
Nani?
Digudi.
Digudi. Mbona vijana wanacheka, wanasema Digudi wanacheka.
Ndio jina lake, hao si wauni wanamtania.
Digudi.
Angalia kule sasa,
Digudi, wewe ni mtu mzima na naamini wewe ni mwenyeji wa maeneo haya.
Ndio.
Ni mzee wetu wa kijiwe huyo.
Bila shaka.
Sio mwenyeji sana mimi.
Sio mwenyeji sana. Je, katika ujana wako ulishapitia masuala ya sanaa?
Sanaa sijapitia huko.
Ina maana katika ujana wako toka ulipozaliwa hujagundua kipaji chako chochote kile?
Mimi sijagundua kipaji chochote. Ila nilikuwa na kazi na nimeacha. Basi.
Ulikuwa unashughulika na nini mzee wangu? Ulikuwa unajishughulisha na nini?
Kazi mimi nilikuwa mtumishi wa ndani.
Wa ndani.
Unajua kwa Wahindi.
Kwa Wahindi ndio unafanya kazi huko. Kwa hiyo hujawahi kufanya shughuli yote ya sanaa yoyote?
Sijawahi kufanya sanaa yoyote.
Basi sawa. Sasa hivi wewe unapenda mziki, upendi mziki?
Sasa hivi sipendi mziki, zamani ndio ilikuwepo.
Hata kusikiliza tu, sio kama lazima ucheze au ufanye, wewe kusikiliza tu hata za zamani zile. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia.
Kusikiliza nasikiliza.
Usikilize hizo?
Hizo zote nasikiliza.
Na unapenda. Na enzi hizo kipindi cha ujana wako ulikuwa unajirusha sana.
Na napenda. Sana.
Bibi ulikuwa unamwacha nyumbani anakaa tu, wewe unaenda kujirusha.
Ndio.
Kwa hiyo mzee umejipiga piga vitu kidogo, umechangamsha kidogo. Sawa. Sasa hivi kuna vijana wengi ni watoto wenu wenyewe wako mtaani, wana vipaji mbalimbali. Wewe kama mzazi na wana changamoto kubwa sana. Sasa kupitia Somba D TV,
Somba D.
Somba D TV, wewe una maoni gani kwa watu watazamaji ambao wanatuangalia sasa hivi kuhusiana na hawa vijana ambao wako mtaani wana vipaji vyao mbalimbali lakini hawana support yoyote, wanahangaika tu maskini ya Mungu. Wewe kama mzee una maoni gani kupitia hawa, kupitia kipindi hiki na kupitia watazamaji ambao wanatuangalia sasa hivi, kupitia mtangazaji wako mimi Kevin Nyoni professional, mtu mnene mkurukuru bilanga, mtu ya mbongo mingi. Tuelezee.
Vijana watuangalie tu, kwa sababu gani sasa hivi kutokana na maisha magumu,
Ndio.
wakae tu. Wajijue wenyewe, sababu sasa hivi kama unavyojua maisha magumu, kila mtu anajika na kazi.
Ndio. Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Maoni yangu ndio hayo.
Sawa. Sasa hapa naona kuna vijana wanacheza bao.
Wapo.
Na wewe kabla ya yote nilikuwa umekaa hapa unacheza bao.
Ndio.
Ili bila shaka ndio hobi yako na wewe bila shaka.
Hiyo hobi yangu kutokana na nini? Poteza akili tu hapo.
Ya kupoteza muda, stress nini, kama hivyo kuondoa stress.
Poteza muda, Poteza muda.
Lakini muda kupiga menyo hapa ikifika kila mmoja anatawanyika hapa.
Wote tunatawanyika.
Wewe unaaga vijana bana nenda.
Hapana.
Wewe unachomoka tu.
Kinachomoka tu.
Babu mzee wa mjini huyo. Anakwambia ikifika mida anachomoka.
Hapa.
Eh bana, ngoja kwanza. Eh bana, kwani piga somo na jamaa hapa. Babu. Mwili wako nao umekaa kibaunza sana. Eh bana, sikiliza. Mimi hapa naitwa Kevin Nyoni kama umesikia wewe, naona umekuja hapa muda sio mrefu, umekuta kipindi kipo kati. Tufahamiane kwanza kwa majina. Chimalaba. Ngoma kuzini. Yaani kwa bita unampula huko.
Ila kusoma nyie.
Sasa Wewe ndugu yangu unacheza draft. Hii ndo fani yako, ndio kipaji chako au tuseme ni nini?
Hapana, mimi na kazi zangu.
Ndio.
Isipokuwa kila Jumatatu, kwa sababu kazi ya kwangu mwenyewe kila Jumatatu nakuwa ni weekend yangu.
Ndio. Na weekend yako, yani siku yako mapumziko.
Ya hapa nipo siku ya
Unashughulika na nini ndugu yangu?
kufanya biashara ndogo ndogo.
Na biashara ndogo ndogo. Nasema Jumatatu ndio unapumzika. Nini changamoto ambazo unazokutana nazo katika biashara zako labda mtaani?
Changamoto ni maisha magumu.
Maisha magumu sana. Kuna mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu anasema kazi iendelee. Vipi wewe unaonaje?
Kazi iendelee, naona mzuri sana kazi iendelee, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwa tunavipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Kwa kauli zake, kazi iendelee, maanake vijana tunatoka kwenye kubweteka ili kusubiria tuletewe, labda tunapambana wenyewe, maisha yanaendelea.
Ndio. Ndio. Sasa kipindi chetu hapa kinahusiana na vipaji mbalimbali ambako vijana wako mtaani wana vipaji lakini hawana sehemu ya kuonyesha vipaji vyao. Wewe kama mdau, kama mwanajamii, unatoa kupitia Somba DTV, kupitia watazamaji wetu, unatoa maoni gani ili wao ndugu zetu waweze kupata support, hasa waimbaji, wachongaji, vitu kama hivyo, makameramani, wa producer. Hebu toa maoni yako tu kupitia na wadau waweze kutusaidia.
Maoni yangu labda naweza nikatolea mfano kijana wetu ambao tuko naye hapa,
Yaani hivi vinashona. Fundi kwa hiyo
Ndio.
ambaye ametoka muda si mrefu kumhoji.
kufunga na shona.
Ndio.
Naomba kwa wale wasanii wakubwa wakubwa wote waweze kumpa support ndugu yetu ili aweze kufikia hatua kama kwa wao sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ndio maoni.
Asante sana, asante sana. Ndugu yangu hapa nimalizane naye, tulikuwa naye hapa. Ndugu yangu ulisema una kipaji cha kucheza mpira au kucheza ngoma.
Da, mimi sina kipaji chochote ndugu yangu.
Kipaji chako nini wewe? Ni yaani unaona fani yote?
Yaani fani yangu mimi biashara.
Biashara, mfanya biashara.
Yeah.
Mimi naitwa Ali Hemedi Chambale, ni mkazi wa Mbagala Maji Matitu. Nilikuja hapa Mbagala Maji Matitu mnamo kama mwaka 2004 kwa sababu nilikuwa nikisoma kijijini. Kwa maana hiyo, baada ya bi mkubwa kupata nafasi yake huku ya kuishi, ikabidi nihame shule na nianze shule ya msingi Maji Matitu.
Kwa hiyo kwa ufupi ni mwenyeji sana wa maeneo yake 2004 kitambo babu. Mkongwe wa maeneo haya hapa. Ndevu hizo umezipatia hapa hapa.
Kiukweli ndevu nimezipatia hapa hapa.
Unashughulika na nini?
Mimi shughuli yangu kubwa kwa sasa hivi ni uuzaji wa dawa za asili.
Dawa za asili. Unatibia wewe.
Mimi mtabibu na tibu yani.
Magonjwa gani sana sana ambayo watu wengi wanakukimbilia ili uweze kuwatibu sana sana ambayo imekuwa?
Asilimia nyingi inaangalika na mtu wa aina gani. Kama wanaume, asilimia nyingi wengi wamepoteza nguvu za kiume, wana matatizo hayo.
Oh. Nguvu za uzazi.
Nguvu za kiume.
Jaramoto.
Lakini pia kama wanawake pia wana matatizo yao. Unaweza ukakuta
Lakini naona wana population watu watoto wengi sana mtaani hapa. Nguvu za kiume hamna, watoto wamejaa mtaani wengi namna hii.
unajua kujaa watoto kwa mtaani sio suluhisho. Sasa hivi according to vyakula tunavyokula na vinywaji tunavyokunywa, mazoezi hatufanyi, harakati za kutafuta maisha nyingi, tuna muda wa mazoezi. Kwa unaweza ukakuta vyakula tunavyokula vyote vina kemikali, hatima yake mwisho wa picha unakuja kukuta mambo huku yanapungua. Kwa hivyo tu.
Sawa, nashukuru. Ukiondoa wewe ni mtu wa tiba asilia na kuna vipaji, waimbaji, okay, madirector, wachoraji, ukicombine vitu vyote kupitia Somba DTV watu wanatuangalia sasa hivi, tuko online. Wewe unatoa unasema nini? Watu unatoa maoni gani watu waweze kusapoti au hivyo ili waweze kusaidia watu?
Kuhusiana na vipaji yaani hapo ndo kwenye point. Bwana, mimi nilipofika huku nilikuwa nacheza mpira.
Ndio.
Lakini baadaye nikaja kupata issue ya goti uwanjani, ikabidi nishindwe kuendelea na mpira.
Ndio. Ndio.
Mwaka 2008 nikajiunga moja kwa moja kwenye gym fulani hapo juu nje ya Pandanzasa, Big Joe Gym, nikajiunga pale nikawa nafanya boxing.
Ndio. Ndio.
Kwa nikafanya boxing mwaka 2008 ikaenda mpaka mwaka 2012 nikacheza mechi yangu ya mechi moja nikacheza. Baada ya kucheza ile mechi nilivyorudi sasa goti likaanza kunisumbua tena upya.
Ndio.
Baada ya kupiga ma x-ray na nini, nikaenda hospitali issue haipatikani, basi nikaachana na masuala ya boxing kama mchezaji, ikabidi sasa nitafute watu ambao naweza nikashikana nao na tukawa tunafanya boxing.
Ndio. Ndio.
Changamoto niliokuja kuipata kama kijana kuanzia kule mwaka 2008 ambako bado Azam hawajaanza kusupport boxing na mapromota wengine kusupport.
Wala nyiwe barabarani mnakopita huko, piteni upande wa kule, huku pikipiki. Unaona pikipiki hizo?
Ndio.
Unaona pikipiki?
Changamoto kubwa ilikuwa kwanza ni mapromota.
Ndio.
Mapromota walikuwa wanazingua sana mabondia kipindi kile. Unaweza ukaenda kucheza hata bure na hela yako usipewe, lakini kwa sababu unatafuta jina ndio hivyo. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi kuna mabondia wanakuja kutoka sasa hivi aliyakuwa huko mwanzo wamesota sana hela hawajapata.
Baada ya kuachana na kule kwenye kucheza, changamoto nilikuja kuipata katika training, jinsi ya kufundisha watu boxing. Hapa bwana, serikali hii huku chini huku ndio tunakokutegemea sisi vijana watunyanyue, kwa sababu nikiongelea chini naongelea serikali ya mtaa yangu, naongelea na wajumbe wangu. Hawa wajumbe na serikali ya mtaa, it means kwamba mimi wananijua vizuri. Huyu kijana wetu kwa kuwa hapa kazaliwa hapa na maisha anayoyafanya ni ya boxing. Sasa pindi mimi ninapoenda kwa wao, jamani, nataka mnifanyie harakati nipate kibali cha kufundisha boxing. Mimi mgaigai, maisha sina, lakini utakuta mtu anakwambia nipe kiasi fulani cha pesa upate kibali. Sasa kumbe kwa sababu mimi nina kipaji na na uwezo wa kufundisha watu hata kama sina kibali, na watu wakajua ngumi wakafanya boxing. Hii wakati pesa mimi sina, nimekuja kwako mjumbe, umenitolea nje. Nimeenda serikali za mitaa, labda nikaambiwa nenda sehemu fulani, nikafika sehemu fulani nikakwama, pesa sina, nikarudi mtaani. Sitoacha kufundisha boxing kwa sababu ipo ndani ya damu. Nitatrain vijana. Lakini ukishanipa kibali mimi, wale vijana nitakawa train, maana yake mimi tayari natambulika. Na nikiwa na train vijana aliyakuwa sitambuliki, maana yake wewe mjumbe ndio utakaoniletea mimi polisi kila siku. Bwana huyu anafundisha wauni wakabe. Aliyakuwa pengine wale wauni walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya watu kujitafutia maisha, baadaye sasa hivi ngumi ya ajira.
Okay, sawa. Story yako ni ndefu sana, maana unataka kumaliza kipindi chetu ukamaliza wewe mwenyewe peke yako. Sasa mfano Mwakinyo sasa hivi anatuangalia kupitia Somba DTV. Una kitu cha kumwambia kupitia wewe sasa? Kwako wewe una kitu cha kumwambia kitu kwa ufupi tu tumalize kipindi.
Asante Mwakinyo, kitu cha kumwambia kwanza, mimi ni championi wangu.
Mwakinyo, sikiliza huko.
Mimi Mwakinyo ni championi wangu, namkubali sana. Sina bondia anayemkataa, lakini Mwakinyo mimi namkubali sana kwa sababu yeye ameipigisha hatua Tanzania hatua kubwa, na amezifanya boxing ziwe kimataifa, sio ngumi kama zile za zamani. Kaa kule kaa kule tupigane, ili mradi tupigane tu, wewe bondia na mimi bondia. Yaani ameileta ngumi katika uwanja mpya, kwamba kawaonyesha ngumi kwamba unaweza ukatafutia maisha na ukawa nani. Kwa sababu alikotokea Mwakinyo mpaka palipofikia tofauti na walikokuwa kaka zetu wale ambao wamestaafu ngumi mpaka leo, wengine wanaumwa miguu wakienda wanailalamikia serikali. Ngumi ni ajira. Kwa hiyo Mwakinyo cha kumwambia mimi ni kwamba cha kwanza asiwe anabishana na mashabiki, kwa sababu yeye ngumi anazifahamu kuliko mashabiki wanavyozifahamu. Yeye anataka acheze ngumi according to rank yangu, according to kiasi gani cha pesa napata, maisha yangu baadaye yatakuwa vipi. Mashabiki wanataka bondia acheze ngumi kutokana na sisi tuna bondia wetu na wewe una bondia, ili mradi mpigane tu mambo yaende. Sasa kutokana na akili yake hii, awaelekeze kiufundi wa ngumi na sheria zake. Mashabiki hawawezi kuelewa, basi aachane nao. Lengine aangalie huku chini. Huku chini huku kuna watu nao wanakuja kwa kuwa kama yeye vile ni role model wao. Kwa hiyo awaangalie na vijana nilipofikia mimi, basi nitengeneze hata Mwakinyo management, kwa sababu nishasikia kwamba anayo Mwakinyo management. Achague watoto wazuri watatu wanne nao wafike level kama ile.
Okay, kati Mwakinyo kwa ufupi kabisa, jamaa amejieleza vizuri sana. Yeye mmoja kati ya wapiganaji wa boxer ngumi. Nafikiri kipindi hichi kitaendelea wiki ijayo. Ndugu mtazamaji, usikose. Ni mimi hapa Kelvin Nyoni, mtangazaji wako kupitia Somba DTV. Next week, don't miss.